Bwana asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, fadhili zake zinadumu milele. Ili uweze kumwona Mungu unahitaji juhudi, unahitaji bidii. Moja ya jambo litakalokusaidia kumwona Mungu katika maisha yako ni juhudi. Bwana asifiwe sana, ni juhudi. Unaweza kuwa kuna vitu unapitia, una changamoto unapitia zinakukatisha tamaa. Zinakukatisha tamaa kumwomba Mungu, zinakukatisha tamaa kusoma neno la Mungu, zinakukatisha tamaa. Nataka nikutie moyo siku ya leo, endelea kuweka juhudi kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakayo. Biblia inamtaja Zakayo kwamba alikuwa ni mtu mkubwa. Alikuwa ni mtu mkubwa miongoni mwa watoza ushuru. Tunafahamu enzi zile watoza ushuru walikuwa ni watu wakubwa, walikuwa ni watu matajiri, walikuwa watu wenye fedha. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watoza ushuru na alikuwa ni mtu mkubwa. Alikuwa sio mtu wa kawaida. Maana yake katika gredi za katika hali ya maisha ya kawaida alikuwa ni mtu aliyefanikiwa. Wakimwangalia katika eneo lile wanamuona Zakayo amefanikiwa, kwamba Zakayo ni mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana. Pamoja na ukubwa wake, pamoja na fedha alizokuwa nazo, pamoja na mali alizokuwa nazo, huyu Zakayo alikuwa anatafuta kumuona Yesu. Unaweza kuwa ukawa na mali, unaweza ukawa na majumba na magari, lakini hauna Yesu katika maisha yako. Unatafuta kumuona Yesu. Tunamwona Zakayo alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiu ya kumuona Yesu. Unaweza ukawa na shauku ya kumuona Yesu. Unatamani kumuona Yesu katika maisha yako. Unatamani kumuona Yesu kwenye hiyo biashara. Unatamani kumuona Yesu kwenye hiyo ndoa. Unatamani kumuona Yesu kwenye hiyo kazi yako. Unatamani kumuona Yesu kwenye afya yako. Nataka nikwambie, weka juhudi katika kumtafuta Yesu, katika kumtafuta huyu Mungu ninayemsema mahali hapa. Bwana atukuzwe sana. Tunamwona Zakayo anafanya juhudi. Aligundua kuna vitu vinamzuia kumuona Yesu. Aligundua ule umati wa watu unamzuia kumuona Yesu. Aligundua kimo chake kwamba yeye ni mtu mfupi. Aligundua kimo chake kinamzuia kumuona Yesu. Akafanya juhudi za makusudi, akalipa gharama, akakimbia, akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuna vitu vinakuzuia kumuona Yesu maishani mwako. Inawezekana marafiki wanakuzuia kumuona Yesu maishani mwako. Inawezekana biashara unayofanya inakuzuia kumuona Yesu katika maisha yako. Nataka nikwambie, jitenge na hiyo hali inayokuzuia kumuona Yesu. Kampani ulionayo inaweza kuwa inakupelekea maeneo ambayo yanakutenga mbali na Mungu, yanakufanya uwe mbali na Mungu. Badala ya kumsogelea Mungu unajikuta unaendelea kuwa mlevi. Badala ya kumsogelea Mungu unajikuta unakuwa mzinzi, unakuwa mwasherati, unakuwa muongo, unakuwa msengenyaji. Kampani zinakuweka mbali na Mungu. Jizuie kukaa na watu wa namna hiyo. Tafuta kumuona Yesu. Weka juhudi. Weka juhudi kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Weka juhudi katika kumtafuta Mungu. Unaweza kuwa wakati mwingine unafanya juhudi, Unakwama njiani, unafanya juhudi lakini unaanguka. Nataka nimtie moyo mtu wa namna hiyo siku ya leo. Pamoja na kujikwaa na kuanguka, Mungu anaiona hiyo shauku yako. Usikate tamaa, usianguke ukalala hapo ukaishia hapo chini. Inuka, jikung'ute mavumbi, songa mbele. Bwana asifiwe sana. Muombe Mungu akusaidie katika hiyo hali ambayo inakufanya uanguke na urudi nyuma. Endelea kuweka juhudi kumlingana Mungu, lakini endelea kuweka juhudi kusoma neno la Mungu, endelea kuweka juhudi kuomba, endelea kuweka juhudi kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo unaufisha mwili wako wa nje, lakini unaupa nguvu utu wako wa ndani. Bwana asifiwe. Unapokuwa mtu wa maombi na kufunga, utu wako wa ndani unainuka, unakuwa na nguvu zaidi ya mwili wako. Bwana asifiwe sana. Kama unahitaji kumuona Mungu, unahitaji uweke juhudi. Unahitaji uweke juhudi. Usiangalie mazingira yako ni ya namna gani. Kuna mtu anakuwa na excuse kila wakati, mimi mazingira yangu ni mabaya, siwezi kuomba, labda nyumbani tunalala wengi, labda hivi na vile. Nataka nikwambie hata katika hayo mazingira unaweza kuweka juhudi kumtafuta Mungu. Mwingine anaweka excuse kwamba sina muda, kazi zangu zinanibana sana. Nataka nikwambie ukiwa na nia utaweka juhudi kumtafuta Mungu. In fact, kile kitu unachokipenda unakitafutia muda, unatenga muda kwa ajili ya hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Tenga muda kulisikia neno la Mungu. Na Mungu ametupa neema kuweka mahubiri na mafundisho mahali hapa. Weka muda, sikiliza. Dhamiria ndani ya moyo wako kumtafuta Yesu katika maisha yako. Dhamiria ndani ya moyo wako kuwa karibu na Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni Bwana maadamu yuko karibu. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anapatikana tunapomtafuta, tena yuko karibu. Lakini anasema mtu mbaya na aache njia zake. Kama kuna njia zinakuzuia kumuona Yesu, ziache hizo njia. Kama kuna marafiki wanakuzuia kumuona Yesu, achana nao marafiki. Kama unajua simu yako inakuzuia kumuona Yesu, kuna vitu unashinda unaangalia uko social media, unaangalia vitu visivyofaa, unaangalia pornography, unaangalia vitu ambavyo vinakutoa nje ya Mungu, unaangalia vitu ambavyo vinakusogeza kwa shetani. Achana na hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Kila unachokula ndicho kinakufanya kuwa wewe. Kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Ghafla utajikuta unaingia kwenye hizo tabia ambako umewekeza kuziangalia, kuzifuatilia. Bwana tusaidie sana. Na kuombea mwana wa Mungu uweke juhudi katika kumtafuta Mungu. Utaona maeneo ambayo ulikuwa unashindwa Mungu akikuvusha. Utaona unabadilika, unakuwa ni mtu mpya. Unaona kwamba unakuwa ni mtu mzuri, unakuwa ni mtu mwema. Utaona Bwana anakushindia vita vyako. Bwana anapigana vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo. Mungu mwenye uweza, tuna kiu nawe, tuna haja nawe, tuna shauku ya kuwa nawe, ya kutembea na wewe safarini. Bwana tusaidie. Kama ayala anavyoyatamani maji ya mto, nafsi zetu zinakuonea shauku, nafsi zetu zinakutamani. Mungu mwenye uweza, tusogeze karibu, tusaidie Mfalme. Weka hofu yako ndani yetu, finyanga mioyo yetu, finyanga mioyo yetu kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninamwombea mama yule, ninamwombea baba yule, ninamwombea binti yule, ninamwombea kijana yule. Mungu usimpungukie. Bwana usimpungukie. Mungu, kutana na kila haja ya watoto wako. Bwana, wanapokutamani na wanapokuita ukaitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupe neema yako Bwana ya kukutafuta wewe na kukulingana wewe na kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.